Kibri kwetu hali, vazi lake jalali.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Watazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, kwa mara nyingine tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kutukutanisha tena katika kipindi chetu hiki kilicho bora kabisa. Na kabla ya kuendelea, nianze kuwasalimia kwa maamkizi yaliyokuwa bora, maamkizi yaliyotuchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona niwasalimie kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Nisa, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Katika Suratul Nisa, aya hii ni aya ya kwanza kabisa ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuwaita watu wote. Hapa Mwenyezi Mungu hakuzungumza na mu'min au asiye mu'min au mtu wa namna gani, bali Mwenyezi Mungu amewaita watu wote kwa kusema ya ayuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ambaye amekuumbeni kutokana na asili ya nafsi moja. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha kwamba sisi wote tumetokana na nafsi moja ambayo ni baba yetu Nabii Adam, ndiyo mtu wa kwanza kuumbwa. Na wala isifasirike kwamba ni kiumbe wa kwanza, hapana. Kabla ya Nabii Adam viumbe wengine tayari walikuwa wameshaumbwa, lakini Nabii Adam ndiyo mtu wa kwanza kuumbwa, ambapo Mwenyezi Mungu anaitoa taarifa hii, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, akasema wa khalaqa minha zawjaha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akamuumba mkewe Nabii Adam. Hapa ndipo panapopatikana, mtazamaji wa kipindi hiki, panapopatikana ule uasili wetu sisi watu wote. Ilikuwa chanzo chake ni Mwenyezi Mungu alimuumba Nabii Adam, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumba mama yetu Hawa. Wakawa watu wawili hawa ni mke na mume, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa khalaqa minha zawjaha, na akamuumba mkewe, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akajaza Mwenyezi Mungu katika ulimwengu kutokana na watu wawili hao, wanaume na wanawake. Sisi hivi tunavyojiona katika ulimwengu huu leo, ukiambiwa Tanzania wako wangapi, unaambiwa zaidi ya milioni 60-70 huko. Lakini ukiambiwa sijui nchi gani, jumla mpaka dunia nzima, unapoambiwa ulimwengu sasa una watu wangapi, una mabilioni ya watu. Watu hawa wote, mtazamaji wa kipindi hiki, fahamu chanzo ilikuwa ni Nabii Adamu alayhi salatu wassalam na mama Hawa alayha salam. Watu wawili hawa Mwenyezi Mungu analitoa tangazo ndani ya aya hii kwamba ndiyo sote tumejaa ulimwenguni kwa sababu ya watu wawili hawa. Nini tunataka kukumbushana hapa, mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu? Tunachotaka kukumbushana kwamba sisi watu wote tumetokana na asili moja. Inakuwaje basi unambagua mwenzako, unamtenga mwenzako kwa hoja tu kwamba huyu sio kabila letu, kwa hoja tu huyu hakutoka kwenye mji wetu, au huyu hakutoka kwenye nchi yetu, au rangi. Wakati mwingine watu wanabaguana kwa rangi, kusema kwamba yule ni mweusi, sisi weupe, au sisi weupe, wale kule ni weusi. Kwa hiyo hawawezi kukaa pamoja na sisi, hatuwezi tukapanga mambo kwa pamoja kwa hoja ya kubaguana katika mazingira kama hayo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusisitiza, anatusisitiza zaidi. Ukiangalia katika Suratul Hujurat Aya ya 13, Mwenyezi Mungu anasisitiza na kuwaita tena watu kwa kusema kwamba ya ayuhannasu, enyi watu. Hapa amewaita watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika yetu sisi tumekuumbeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Mwanamume mmoja hapa, ndugu yangu mtazamaji, ni baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, na mwanamke mmoja anayekusudiwa hapa ni mkewe Mama Hawa. Hapa aliposema min dhakarin wa untha, kisha hakuishia hapo. Mwenyezi Mungu akasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na Mwenyezi Mungu akakujalieni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, lengo litaarafu, mupate kujuana, na wala sio lengo kudharauliana, sio lengo kubezana, kutukanana. Hii kwa mfano mtazamaji, unaweza ukajikuta wewe, natolea mfano, wewe umezaliwa katika jiji la Dar es Salaam. Ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa wewe ni mtu wa Dar es Salaam. Si kwamba ilikuwa ni bahati mbaya au imetokea tu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipanga hivyo uwe wewe ni mtu wa Dar es Salaam. Lakini kuna mwingine yuko Arusha, lakini yuko mwingine yuko Dodoma, lakini yuko mwingine. Wewe mwenyewe mtazamaji unaweza kujaza miji mbalimbali, lakini ebu ondoka katika miji, nenda kwenye nchi mbalimbali. Wewe umejikuta umezaliwa leo unaitwa Mtanzania. Hili jina Tanzania wamepanga wenyewe wa Tanzania wakajiipa jina hilo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyepanga wewe uwe hapa na ukajikuta leo unaitwa Mtanzania. Lakini na mwingine amepangiwa kwamba amezaliwa katika nchi nyingine, Uganda, Kenya, Malawi na miji mingine mbalimbali, Amerika huko, Uingereza. Hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nini makusudio? Mwenyezi Mungu anasema litaarafu, ili mupate kujuana. Mnapokutana katika kutengeneza mambo yenu, iwe wa Tanzania au mmekusanyika na watu kutoka nchi nyingine, lengo mujuane tu kwamba hawa wenzetu wametoka katika nchi fulani, na wala sio kudharauliana, au hawa wenzetu sisi tumetoka Bagamoyo, hawa wenzetu wametoka Arusha, sisi tumetoka Dodoma, hawa wenzetu wametoka Zanzibar. Huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu, tupate kujuana tu, sio kudharauliana. Ni haramu mtu kuona kama kabila lake yeye kwamba yeye ni mtu bora sana kuliko kabila la watu wengine. Ni haramu kuona kwamba yeye ni mbora zaidi katoka nchi fulani, waliotoka kwenye nchi fulani si watu bora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ya 13 katika Suratul Hujurat akasema kabisa kuondoa utata, akasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mtukufu wenu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule mcha Mungu wenu zaidi. Nani anamfahamu leo mcha Mungu? Hakuna anayemjua, bali si twabahatisha tunasema fulani mcha Mungu, fulani ana tabia njema, fulani, kwa vile tunavyomuona katika macho yetu, lakini hatuna uhakika wa 100% kwamba sisi tunapokuwa hatumuoni anakuwaje. Ndio maana Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akaeleza kwamba watu wote tuheshimiane, tupendane, tusaidiane, tujuane, si kwa lengo la kudharauliana. Leo kuna watu, baadhi ya watu unaweza ukawaona wamekaa kwenye majlisi tu, wanasema kwa lugha ya sasa vijana wanasema kwenye kijiwe tu, wanazungumza na kunywa kahawa pale na kunywa chai pale. Basi atakuja mtu ambaye hayupo katika kabila lao, wanaanza kumzungumza, ah, huyu naye anakaa na sisi, huyu sikatoka sehemu fulani huyu. Hapana, haya mambo yanasababisha hata katika uchumi, iwe wa familia, wilaya, mkoa au taifa kwa ujumla, unaweza ukatetereka kwa sababu watu hawakai pamoja, eti kwa sababu wana makabila tofauti, eti kwa sababu wametoka sehemu tofauti. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee dhambi hii. Hii dhambi ni mbaya sana ya kubaguana kiukabila au kwa rangi au kwa sehemu ambazo tunazotoka. Tuking'ang'ania vitu hivyo ambavyo leo hata taifa letu linapiga kelele kwamba jamani, tusibaguane kwa rangi, tusibaguane labda mtu katika kabila lake alikotoka au mji aliotoka. Mambo haya ameyaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni juu letu kwa sisi kwa ujumla wetu wote Tuishi kama binadamu ambao tunaishi katika mji mmoja, katika nchi moja, katika nchi moja, tushirikiane na kuweza kusaidiana ili kuweza ule mkusanyiko wa kiuchumi uweze kupatikana. Lakini tukibaguana hatuwezi kukaa pamoja na wala hatuwezi kuzungumza pamoja na wala hatuwezi kufanya mambo yetu kwa pamoja, kwa sababu ya dhambi mbaya kabisa ya ubaguzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza katika Suratul Rum. Katika Suratul Rum aya ya 22, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alimin. Aya hii Mwenyezi Mungu hapa ameeleza kila kitu. Hii ni kuonesha kwamba watu wote sisi tunatakiwa tuwe kitu kimoja, bila kujali lugha ya mtu anayozungumza, bila kujali rangi ya mtu aliyekuwa nayo, bila kujali katokea wapi. Kinachotakiwa kuwa na muamala mzuri tu na kuishi na watu wengine. Aya hii Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Rum aya 22, wa min ayatihi, na katika dalili zake Mwenyezi Mungu, katika dalili ya uwezo wake, katika dalili ya uwepo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema khalqu samawati wal ardhi, ni kuumbwa mbingu na ardhi. Wewe unavyoziona mbingu hizi na ardhi, fahamu mtazamaji kwamba huo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kiumbe aliyetengeneza mbingu, hakuna binadamu aliyetengeneza mbingu au ardhi, bali hiyo ni kazi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema ule ukubwa wake yeye kule kuumbwa mbingu na ardhi, akasema wakhtilafu alsinatikum, na kutofautiana lugha zenu, wa alwanikum, na rangi zenu. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaeleza ili tujifahamu, kuelewa kwamba kama wewe unadhani lugha ya taifa lako ni nzuri sana, endelea kuzungumza na watu wa taifa lako, lakini isikupelekee ukawabagua watu wengine. Na kama unadhani kabila ulilotoka wewe ni kabila bora sana, zuri sana, amini hivyo, lakini isikupelekee ukawabagua wenzako, ukawadharau wenzako eti kwa sababu wao hawakutoka kwenye kabila ambalo wewe umetoka. Hapa Mwenyezi Mungu anasema kwamba katika dalili za uwepo wake Mungu ni kuumbwa mbingu na ardhi na kutofautiana lugha, lakini na kutofautiana rangi. Leo Mwenyezi Mungu katika uwezo wake, tazama wewe mtazamaji wa kipindi chetu cha Ulimwengu wa Kiislamu, popote utakapokwenda, kabila lolote utakalokwenda wewe, utakuta kuna rangi tofauti tofauti. Leo mtu anaweza kujifaharisha eti kwa sababu yeye mweupe akawadharau weusi, lakini katika familia yake watu weusi wapo. Lakini mtu anaweza kujifaharisha kuona kwamba kwenye kabila lao wao ni watu weusi tu, lakini katika kabila lao watu weupe pia wapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyajenga haya. Taifa lolote duniani watu wanakaa katika taifa moja, lakini wana lugha zao mbalimbali, lakini wana rangi zao mbalimbali, lakini wanatakiwa waishi pamoja ili kuendesha mambo ya kiuchumi, maelewano katika taifa lao. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu anatupa habari hii kila mtu aelewe kutofautiana lugha, kutofautiana rangi, hii si sababu ya kubaguana. Mwenyezi Mungu akamalizia akasema, inna fi dhalika la ayati lilalimin, hakika ya hayo yote ni dalili tosha, ni alama tosha kwa wale watu wenye kuelewa. Kwa hiyo mtu yoyote kama anataka kuitwa yeye ni muelewa, akubali kuishi na mtu yoyote, ama inawezekana akatofautiana naye rangi au lugha, kabila au sehemu walikotoka, lakini kubwa zaidi katika Suratul Nisa au katika Suratul Hujurat aya 13, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi kwamba mataifa na makabila, hii ni tupate kujuana tu na si vingine. Usimdharau mtu ndugu yangu, wala usijenge mazingira ya kuponda kabila la mtu au kuponda mtu alikotoka, lugha yake, rangi yake. Hayo mambo hayafai. Unajua, katika maisha yetu haya ya kila siku inawezekana ukamdharau mtu, Lakini huwezi kujua kesho atakuwa nani au atakuwa wapi. Lakini inawezekana ukadharau kabila fulani, huwezi kujua kesho utakuwa wapi, kabila hilo litakuwa wapi, na watakuwa kina nani. Ni heshima, ni kitu kikubwa sana. Muamala wetu, kila mmoja awe na muamala wa kuishi na mtu mwingine. Kwa hiyo watazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, mpaka hapa tutakuwa tumefikia mwisho, isipokuwa tu nikukumbushe kwamba ukitaka kuwasiliana nasi, angalia katika mitandao ya kijamii inayopita kwenye TV yako. Mada yetu leo nakukumbusha kwa mara ya mwisho, tusibaguane. Sisi wote tumetokana na Adam na mama yetu Hawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.